Kuna mambo unaweza yakawa na manufaa kwako endapo unayahangaikia hayo, na Mungu pia unamhangaikia. Lakini ukihangaikia upande mmoja tu, wewe unahangaikia hela tu, hela tu, hela tu, maisha tu, maisha tu, hautayapata. Utayapata baadaye, yatasambaratishwa, yatapigwa, yale maisha yatapigwa. Na hili ni jambo ambalo ni vita, saa hizi ni vita kabisa. Kuwafundisha watu haya mpaka wakuelewe ni vita. Yaani imeshakuwa vita, maana akili za watu wengi zimeshaharibiwa. Akili za watu wengi zimeshaingia kwenye fungu ambalo Biblia inasema watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Hicho ndicho kimejaa ndani ya watu. Kwa hiyo kuwafundisha mpaka wakuelewe, wengine wanaweza wakana kusikiliza, wanatema na mate. Wengine wakana kusikiliza wanasema ndio manabii wa uongo hawa. Wengine wakana kusikiliza wanasema hawa nao hawana kitu hawa, hawaelewi chochote hawa. Kwa sababu akili zao zimeshaharibika. Kwa sababu akili yao sasa inawaza pesa, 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 maisha, pesa. Lakini hawajui hatima yao baada ya kufa. Hawajui baada ya kufa wataenda wapi. Hawajui baada ya kufa nini kitawapata. Hawajui baada ya kufa nini kitawatokea. Kama unampenda Bwana Yesu, nisikie amen.